Dada, dada, dada. Hey, dada, dada. Fungua. Leta, leta, leta zulia, leta, unakuja kuleta zulia.
Poa basi brother, basi hilo swala mimi nalipambania.
Ila umakini unahitajika zaidi katika hilo, maanake ukiwa makini zaidi utafanya kazi vizuri sawa.
Sawa sawa.
Hivyo inahitajika umakini.
Basi sawa kaka, ngoja mimi nikuache.
Haina shida.
Ah, poa nashukuru.
Karibu.
Ah, poa.
Okay.
Maji wewe sister. Unazingua leta maji ya kifo. Unajua umetoka wapi? Leta maji. Mwagia maji, useme mwagia maji. Unamwagia hivi maji. Unaona? Kaka. Kaka wewe, mshike. Blaza. Jamani blaza. Kwa nini umekufa?
Kaka, amekufanyaje?
Upo nyumbani blaza, usina shaka. Unashangaa nini? Kuna chakula kwani humo ndani au hujapika?
Kaka.
Ana njaa huyu, hauoni amesulubika siku tatu. Ah, unaanza kung'ang'ana nini sasa? Unang'ang'ana nini? Kaka.
Bosi, kuna shida?
Shida?
Eh, ndio kuna tatizo.
Shida nini? Hem, kaa chini tuongee hapo. Naona umechanganyikiwa. Hivi.
Bosi, samahani sana bosi.
Samahani ya nini?
Muda ule wakati unatoka pale, tukawa tumemwadhibu sana yule jamaa ili atoe password. Lakini muda mfupi nikawa nimeaga kwamba ngoja nikatafute chakula.
Sema nini?
Sawa sawa, nasema. Nimetoka pale nikasema nikatafute chakula. Nimefika kule kwenye chakula, narudi namkuta Ernest amepigwa huko chini, wateka hayupo.
Wewe. Nyie, Wewe.
Samahani sana bosi. Bosi, naomba tusamehe sana. Bosi, naomba utupe nafasi nyingine.
Mnachezea kazi yangu, si ndio?
Hapana bosi, tulikuwa tunaomba utupe nafasi nyingine ili tuweze kuperform vizuri.
Nafasi nyingine hiyo mmeshindwa?
Ni mistake ndogo ndogo bosi. Hivi sasa nimetoka kumpeleka yule jamaa hospitali, nimepitia nyumbani nimeoga ndo nimekuja huko haraka haraka, nibadilishe tu nguo chap chap pale nimekuja huko.
Hayo mimi hayanihusu.
Basi bosi, tupe nafasi nyingine, tutamtafuta yule jamaa, tutampata penyewe alipo.
Mtampatia wapi? Mnajua yupo wapi?
Pole, naona mko na mgonjwa.
Ah, tuko na kaka yetu hapa.
Poleni sana.
Asante sana.
Hata hivi nataka aje mdogo wangu hapa. Lakini naona mambo yamembana kidogo, nikaamua nije mimi mwenyewe. Sababu hata hivi story nzima naijua mimi.
Poleni sana.
Asante.
Hata hivi sio muda mrefu sana mtamuona atakuja tu. Pole sana, pole sana mdogo wangu.
Asante. Kwani ni story ipi hiyo? Maana wewe unasemaje?
Bosi, tupe nafasi nyingine, tusamehe.
Aisee. Wewe
Bosi, naomba tusamehe bosi. Na kuhakikishia kwamba tutapata nafasi nyingine na tutaperform vizuri. Tutamshika jamaa. Naomba tusamehe.
Wewe
Bosi. Bosi, tupe nafasi nyingine bosi.
Sikia. Nawapa nafasi ya mwisho. Hii ni last chance. Sawa?
Sawa bosi.
Siku ya leo isiishe.
Sawa.
Namtaka mateka.
Sawa.
Si niliwaambia kwanza mumuue nyie? Eh?
Mara sawa, tusamehe bosi.
Aisee. Last chance. Potea.
Master Remark.
Sawa bosi, nimekuelewa. Hatuwezi kufeli kwa hilo jambo.
Yes, hello bro.
Eh, nani? Jeli.
Jeli hapa. Jeli, wapi dogo? Ndo natoka chuo sasa hivi.
Sawa, naambia dogo.
Sasa? Naelekea jopo hapa. Sawa, nilikuwa nasema unitumie sasa kale kahela ili niweze kurudi nyumbani. Si unajua tena kitambo sana.
Sawa dogo, ila punguza uhuni.
Haina shida brother, kuhusu hilo usijali.
Nakutumia sasa hivi hapo.
Haya sawa.
Oya faza, mzigo analeta nani babu?
Na mimi mwenyewe sifahamu.
Basi ngoja tuweti tuone. Au unasemaje dingi?
Yenyewe baridi tu.
Oa salimia.
Sawa, shikamoni. Lakini mngenisikiliza kilichonileta. Anaitwa Gabu ni nani hapa?
Oa ni mimi hapa.
Kaka amenituma nilete huo mzigo. Ila amesema kuna shida hii moja. Password.
Dogo. Siri gani tena?
Mimi sijui. Ila amesema atawapigia simu kwa ajili ya maelezo zaidi.
Poa poa, ila noma.
Halo bosi. Vipi kijana? Safi, habari ya uzima? Njema, vipi wewe? Kwangu ni fresh kabisa. Sasa ule mchongo nahisi kama unaelekea kufanikiwa hivi.
Oh, vizuri.
Nilikuwa nimetoka mara moja kuangalia ile swala ambalo nilipokuwa nimekwambia. Kwa nadhani tutegemee mazuri. Mimi nipo nyumbani. Bosi wangu.
Kuna vitu vinatokea alafu hatuvielewi.
Ni kweli.
Sio tukauawa wote hapo. Wewe.
Ilikuwa hivi.
Sasa mzee mwenzangu, wewe unasemaje kuhusu mzigo?
Huo mzigo bwana, naomba mimi unikabidhi.
Nikukabidhi? Hebu ngoja kwanza tukae kwenye kaukuta hapa.
Nikabidhi.
Naona kuna kamvua mvua kidogo.
Naomba huu mzigo bwana unikabidhi. Mimi nikaufanyie kazi. Hii mzigo utakaopatikana tutagawana pasu.
Mzee mwenzangu, nikukabidhi tena huu mzigo? Huu mzigo mimi siwezi kukabidhi wewe sababu nitapoteza uaminifu kwa wale watu ambao nafanya nao kazi.
Baba, hao ni wawekezaji. Sisi uchukue mimi nikafanyie kazi tugawane pasu. Basi bwana.
Hapana mzee. Ni bora niwe mimi hivi vifala lakini nionekane kwa wale jamaa wawekezaji wenzetu tuko nao sambamba kuliko ni kuharibu mali za watu mzee wangu.
Hapana. Hapana.
Hapana mzee, mimi siwezi kukupa.
Hapana, wewe nikabidhi tu ndugu yangu.
Hapana, siwezi kukukabidhi. Yaani wewe kama unataka kufanya chochote wewe fanya, lakini mimi mzigo mimi sikupi. Huu mzigo ni wa wawekezaji.
Ah, ndugu yangu wewe nipatie bwana.
Hapana mzee, yaani mimi siwezi kukupa. Wewe fanya chochote wezavyo.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu unaamua kukataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ah, ndugu yangu. Ameenda kufanya chochote.
Huwezi.
Ah, wewe bwana mimi nitafanya chochote.
Huwezi mzee, kama kuroga karoge, lakini mzigo mimi siwezi kukupa.
Wewe bwana nipatie huo mzigo.
Huu mzigo ni wa wawekezaji.
Haya bwana. Haya bwana. Mimi nakwambia nipatie.
Wewe nenda kafanye chochote, lakini mimi mzigo sikupi.
Mimi naondoka. Lakini nakuonyesha unakatalia mamilioni ya pesa.
Kabisa, na siwezi kukupa.
Tutaonana.
Haya, utakachofanya wewe fanya, lakini mimi mzigo sikupi.
Nakuonyesha. Hakuna nitakuonyesha.